Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu wa Kiislamu. Amma baada kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kisha kumtakia ziada za rehma bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, niko hapa mbele yenu, lengo na makusudio tupeane baadhi ya faida ambazo Allah ametujalia. Sitochukua muda mrefu, lakini ningependa kwa uchache sana nigusie baadhi ya nukta kadha kadhaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Mwenyezi Mungu ameteremsha ndani ya Qur'ani kitu ambacho kwamba ni shifaa, ni ponyo na ni rehma kwa waumini. Kwa nini aya hii? Ni kwa sababu nataka nizungumzie kwa uchache kuhusiana na masuala mazima ya matibabu ama ya tiba kwa ujumla. Ndugu zangu wa Kiislamu, tunajua katika sisi hamna ambaye hajapatapo kuumwa. Tunaumwa, tuna maradhi, tuna vitu mbalimbali. Na maradhi haya yamegawanyika katika sehemu kadha wa kadhaa. Kwa uchache sehemu tatu nitazitaja ili basi tuchague moja wapo tuizungumze kidogo kwa uchache, alafu tujue namna gani ambapo tunaweza tukasaidika nayo. Maradhi yamegawanyika sehemu kuu tatu ambazo maradhi yapo ya kiakili, maradhi yapo ya kimwili na maradhi ya kiroho. Maradhi ya akili tunayajua ni mtu ambapo anakuwa labda ni mwenda wazimu au amechanganyikiwa, ni maradhi ya akili hayo. Maradhi haya pia akimpata mtu yanakuwa yanampa tabu. Mengineyo ni maradhi ya kimwili ambayo haya yamejaa na yanatibika sana hospitalini, na tunajua dawa zimejaa za kihospitali, ni kama vile malaria, UTI, vidonda vya tumbo na kadhalika. Lakini kusudio haswa la mada ya leo nilikusudia nizungumzie maradhi ya aina ya tatu ambayo ni maradhi ya kiroho. Haya yamegawanyikia sehemu nne kwa uchache kabisa. Maradhi ya kiroho tunazungumzia hasadi, aini, tunazungumzia pamoja na sihiri yenyewe, pamoja na mashaitani kwa ujumla. Sasa kwa leo nilikusudia tuzungumzie haya maradhi ya kiroho. Kwa baadhi ya darasa zingine tutazungumzia maradhi mengine, lakini kwa leo nilikusudia tuzungumzie maradhi haya ambayo kwamba miongoni mwa dalili zake kubwa ni pale ambapo mtu unapoenda kupima tatizo ambalo unahisi lipo katika mwili wako katika vipimo vya kisasa ambavyo tumevipata sasa hivi, na ukaambiwa tatizo hamna. Kama ni kichwa kinakuuma, kama ni mgongo unakuuma, lakini ukipima unaambiwa hamna tatizo. Hii ni miongoni mwa dalili kubwa za maradhi haya ya kiroho, maradhi ambayo hata ukiwa nayo, ukishajua tayari unayo, kutibika hospitalini si rahisi. Maradhi ambayo pia yanatibika kiroho kwa asilimia kubwa sana. Tuangalie baadhi ya dalili ya maradhi haya, maradhi ya kiroho kwa ujumla wake, kwamba nimesema tunazungumzia hasadi, hasadi yenyewe, aini kijicho, tunazungumzia na sihiri, uchawi na majini, mashaitani kwa ujumla wake. Haya ndo maradhi ya kiroho, dalili zake miongoni mwazo ambazo watu wanakuwa nazo. Dalili namba moja ni mtu kuumwa kichwa upande mmoja, masikio, meno, mgongo pamoja na kubana kifua. Lakini pia mtu kusikia kizunguzungu na hali ya kwamba hajasimama kwenye jua muda mrefu, amekunywa maji kwa utaratibu, hajanywa maji, yani labda hana maji machache katika mwili wake, au hana maradhi mengine ambayo yanamsababisha kichwa kuuma, lakini kichwa kikawa kinauma, anapata kizunguzungu, miongoni mwa dalili hizo. Lakini pia dalili zingine ni kama vile mtu kuota ndoto za tendo la ndoa mara kwa mara. Na dalili hizi zinakuwa, kila dalili inakuwa inahusiana na tatizo lake maalum. Mfano, ukipata dalili ya ndoto za tendo la ndoa kwa mara kwa mara, unakuwa una dalili ambazo zinahusiana na jini mahaba. Sasa niendelee kutaja zingine. Akina mama kuumwa sana tumbo wakati wa hedhi zao Na kupata damu nyingi ama damu chache sana, miongoni mwa dalili kama hizi. Lakini dalili zingine, kwa sababu nataja kwa ujumla wake, dalili miongoni mwazo za hasadi ni mtu kuwa na maisha duni sana, na hali anaona kama vile fursa ziko, yaani anaona kabisa kama mimi connection zinatokea, lakini maisha yake yanakuwa yamebaki pale pale. Anapata pesa hazina mipango, hazitumiki kwa utaratibu, lakini kuumwa na kitu ambacho hakijulikani chanzo chake wala tiba yake haionekani katika namna kama hiyo. Sasa nisipende kuchukua muda mrefu nikaeleza haya kwa muda mrefu sana mpaka ikawa ni kero. Sasa kiufupi nitaje namna gani ambavyo tunaweza tukasaidika kwa maradhi haya, kwa sababu kiukweli kama hujapatwa basi una ndugu ambaye kapata maradhi haya, una mtoto ambaye kapata maradhi haya. Sasa namna gani ambavyo tunaweza tukamsaidia kama ni mwanao ama ni wewe mwenyewe? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya ambayo nimeitanguliza mwanzo amesema katika Qur'ani kuna ponyo, katika Qur'ani kuna shifa ambayo tukitumia tunaweza tukasaidika. Na Mwenyezi Mungu akisema basi habahatishi, ni 100%. Kwa nini tuseme tutumie Qur'ani? Ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea utaratibu ambao utaratibu huo tukienda tofauti tutakuwa katika namna ambayo yeye hajairidhia. Kuna matibabu ya aina tofauti tofauti ya maradhi haya, haswa yale ambayo ni ya kiasili. Mengine yanaenda paka kwenye shirki ambao Mwenyezi Mungu hataki. Mwenyezi Mungu hataki kushirikishwa. Kwa hiyo tusipoangalia tutakuja kumshirikisha Allah, jambo ambalo litakuwa litatukosti katika maisha yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Sasa kwa ufupi, usiende kwa waganga, usiende ukapiga ramli, kwa sababu Mtume kakataza. Cha kufanya sasa katika namna ya kujitibia katika maradhi haya, katika namna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielekeza, mashekhe wametuachia na zikatumika zikawapa watu faida wengi sana wakasaidika, pasi na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, pasi na kufanya vile ambavyo haifai, ni kujitibia kwa kutumia Qur'ani yenyewe. Qur'ani yenyewe ukitumia kwa maana yake, zile aya zake zinakufaa. Ukitumia kwa kusoma tu pia zinakufaa, kwa maana kuna aya ambazo zimeandaliwa na mashekhe, sio zimeandaliwa, zimechaguliwa na mashekhe kwamba zikaitwa aya za ruqya, lakini Qur'ani nzima ni ruqya. Ukisoma aya ambazo zimechaguliwa kwa maana kwa kuzingatia zile maana zake zinakusaidia. Na ukisoma Qur'ani kama Qur'ani pia kwa nia unakusudia kuondokana na maradhi hayo, basi Allah anakufanyia wepesi. Mwenyezi Mungu haongopi. Hivyo mtu ambaye tayari ana maradhi haya inabidi afanyiwe kisomo, mtafute shekhe ambaye anajua kusomea vizuri, asomewe Qur'ani, apatiwe baadhi ya dawa za kisunna ambazo zimeelekezwa na mashekhe, zimeelekezwa na Mtume sallam, azitumie zile dawa kwa namna tofauti tofauti, anaweza akakaa sawa biidhnillahi taala. Lakini kwa upande wangu mimi nimefanya kazi hizi kwa muda kidogo, na alhamdulillah watu wanakaa sawa biidhnillahi taala. Sisemi kwamba mimi nitakuwa mwenye uwezo wa kumponya kila mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hategemei kumponya mtu kwa kutumia imani yangu mimi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka anafanya, isipokuwa tunasimamia sehemu ambako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe kasema tufanye hivi, tunafanya. Kwa maana yake Mwenyezi Mungu yeye anataka na sisi tunataka, ili tupate ya kwetu tufanye ambayo Mwenyezi Mungu atuamrisha, amesema katika hadithi kudusi. Hivyo ukiwa unahitajia kisomo, ukiwa unahitajia dawa hizo, basi tuwasiliane inshallah. Tupeane namna gani ambavyo tunaweza tukasaidiana inshallah. Ni kwamba napatikana Kiwalani na nafasi ambayo ukinipigia basi utanipata, tutawasiliana. Kama kuna ushauri, namba za simu 0658 0658 88 24 36. Hii namba ya Tigo 0658 88 24 36. Narudia mara ya mwisho 0658 88 24 36. Nipigie, unaniuliza niulize, unaumwa niulize, una haja hata ya kujua namna gani ambavyo unaweza kumsomea wewe, unaweza kusoma Qur'ani mtu, basi niulize unamsomeaje mtu. Unataka kujua namna gani unaweza kaandaa dawa za kumwandalia mtu wa mashetani hivyo, niulize. Mimi niko open sana na ushauri kwa lolote lile kuhusiana na maradhi haya, na si haya, tuna maradhi hata ya kawaida, basi ushauri unakuwa ni free kabisa, hautozi chochote. Nitakushauri bure, na tutashauriana na utapata faida biidhnillahi taala. Tunakusudia mimi nipate salama na nyinyi mpate salama. Hamna asoumwa, hata mimi pia naumwa, na nikiumwa na njia ambazo tayari nazijua basi napita nazo. Wewe ukiwa una maradhi yako hutaki kuja kufanyia tiba na mimi, sio mbaya, niulize tutafanyaje, nakupa njia, utawekwa sawa inshallah. Mpaka hapa nisivute muda. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.